Nikamwambia mume wangu mimi nina hamu ya kula nguru, lakini alikuwa na hamu ya kula papa. Nikamwambia basi nenda sokoni kazurure zurure, nenda kalete. Akaenda sokoni mume wangu akaenda kunikusanyia hivyo vitu vyote, akaleta hizo nanili hizo tunguja hizo nyanya chungu, akaenda kuleta papa, akaenda kuleta na nguru. Nikachukua nikaanza kupika kwa kuchukua papa kumweka kwenye maji ya moto, nikachukua hizo tomaro pamoja na karoti na hoho nikavichanga kwa pamoja nikaviweka hapo. Baada ya kuviweka hapo kidogo, nikaanza kuvikoroga koroga, nikachukua salt hiyo, nikachukua salt kidogo nayo nikaweka hapo. Nilipoweka hapo nikaanza kuviacha kuvichanga kwanza, vichanganyikiwe vyenyewe vipigane humo vyenyewe kwa wenyewe kwanza. Nikachukua na hizo nyanya chungu nikaziweka humo, nikachukua na hiyo papa nikaweka humo, nikaweka nikaanza kukoroga koroga, nikakoroga nikakoroga nikakoroga, nikachukua na huo uterezi nikaweka na huo uterezi hapo, nikaanza kukoroga nikakoroga nikakoroga vizuri. Baada ya hapo nikachukua hiyo coconut, nikachukua coconut nikaanza kuchuja hiyo ya pili, ya kwanza nilichuja nikaweka pembeni, nikaanza kuchuja vizuri hiyo coconut, nimechuja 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 kama mnavyoona. Baada ya hapo nikachukua nikabandika tena jikoni, nikaanza kukoroga hiyo coconut ili isitereze, ili isikatike. Nikakoroga vizuri. Baada ya hapo nikachukua nguru, nikachukua foili nikafunga, nikaanza kwenda kuweka kwenye nanili, nikaenda kuweka kwenye jiko kwanza nichome. Nilivyochoma nikaja nikachukua hapo kwenye mboga yetu nikaweka kapilipili wa kapilipili wa. Agnes akaanza kuniuliza kwanza, nikasema ngoja nimsikilize. Haya, msikilizeni kwanza Agnes maswali yake alikuwa ananiuliza. Basi nikachukua tui langu zito nikaendelea hapo nikaweka, nikaanza kukoroga kukoroga ili tui langu lisikatike. Nikaendelea kukoroga koroga, tui lilobaki nikaweka kule kwenye uji wa ugali. Nikasema leo nitampikia mume wangu ugali wa nazi, afaidi vizuri, azidi kupendeza na azidi kunishughulikia vizuri atakapokuwa kwenye sita kwa sita, asiwe mchovu mchovu. Nikaanza kupima huo nanili, nikaanza kupima huo mchuzi wangu, nikauona yeye kweli umekubali, umeshachanganyika vizuri sana. Basi baada ya hapo nikasema ni move on kusonga ugali kwanza, lakini nikasema kabla sija move on kusonga ugali, ngoja niende kwanza nikaangalie nanili nguru wangu atakuwa kama yuko tayari au atakuwa anaungua. Jiko nililihamisha kwa nje kwa sababu ndani harufu ilikuwa ni kali sana. Basi nikaja huko kwa nje nikachukua nikamtolea mume wangu kidogo, nikamwambia mume wangu uonje, mume wangu akaonja akafurahia. Baada ya hapo nikachukua iko kipande cha nguru nikakiweka humo kwenye nanili kwenye hiyo kachumba yangu nilokuwa nimemkatia mume wangu. Mume wangu anapenda kula vizuri sana. Basi nikaanza kuchanga hapo, kuchanga kuchanga kuchanga, vitaenda kupiganika vyenyewe huko huko tumboni kwa utumboni. Baada ya hapo nika move on kwanza kukorogea ugali kuona kama ugali utakuwa uko vizuri. Baada ya hapo nikaja zangu huku sebleni nikaanza kupakua hiyo uterezi na hiyo nyanya chungu pamoja na hiyo papa, nikapakua nikapakua, nimemaliza hapo nikafunua na ugali, nikaambia mume wangu move on kula ugali kwanza. Basi mume wangu pale akakata tonge kuanza kumove on kula ugali pamoja na watoto. Walikula vizuri sana, walienjoy sana sana kuliko kawaida, na mimi mwenyewe nikala, nikachukua nika move on kuchukua nguru pamoja na kachumbari kula, nikaona tamu tamu kuliko kawaida. Chakula kilikuwa kizuri, nikaongeza tonge la mwisho kubwa kubwa, nikajaribu kulimeza zima zima bila kutafuna, nikaweza. Asanteni sana, nampenda mume wangu mwenzenu.